السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله الذي هدانا للإسلام والإيمان وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، ولقد جاءت رسل ربنا بالحق ونودوا أن تلكم الجنة أورثتموها بما كنتم تعملون. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في ألوهيته وربوبيته وأسمائه وصفاته، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون، وصلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن سار على نهجهم واقتفى أثرهم إلى يوم الدين. أما بعد، عباد الله المؤمنون، أوصيكم ونفسي بتقوى الله جل في علاه، فقد فاز المتقون. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehema na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, ikiwa tunaendelea kukumbushana juu ya maana ya la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah, maana ya neno la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah ala dhawi alkitabi wa sunna, na tunakumbushana maana ya neno hili juu ya mwangaza wa Qur'ani na sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu sote hapa tumetamka kalima la ilaha illa Allah, lakini kalima hii maana yake ni nini? Na yule aliyetamka alipoitamka alikuwa anaashiria kitu gani? Na wale Makuraish wakati wa Mtume sallallahu alayhi wasallam ambao walikataa kuitamka kalima hii, walikataa kwa maana gani? Ili na sisi tuweze kufahamu ya kwamba je, kutamka kwetu kwa la ilaha illa Allah kumekubalika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, ama kutamka kwetu la ilaha illa Allah tumetamka, lakini mbele ya Mola subhanahu wa ta'ala hakuna kitu. Lidhalik, kwa sababu hiyo hakuna budi kukumbushana juu ya maana ya neno la ilaha illa Allah, na ikiwa neno hili ama neno hili ni neno zito mno, anasema mwanachuoni, wala ilaha illa Allah kalimatun adhima. Mwanadamu anapokwenda kutamka ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, akumbuke kwamba ametamka neno kubwa mno, kalimatun adhima. Afahamu huyu Muislamu ametamka maneno mazito mno, wa hiya al-urwatu al-wuthqa, na vile vile ametamka maneno ambayo ni kamba iliyokuwa madhubuti kabisa. Wa kalimatu taqwa, na afahamu pia kwamba neno hili la ilaha illallah ni neno la uchamungu. Wa kalimatu ikhlas, na ni neno la kumtakasia Allah dini yake, yani dini ya Uislamu isafishwe kabisa, isafishwe kutokamana na mawani wa shirk, isafishwe kalima hii kutokamana na viegezo vya ushirikina, vitu ambavyo kwamba vinamwelekeza Muislamu huyu katika ushirikina, ahakikishe kwamba vitu hivyo amevitakasa kutokana navyo, ikiwemo uvaaji wa mapete ya mashetani, ikiwemo uvaaji wa mashuka ya mashetani, ikiwemo kuabudu makaburi na mengineyo ambayo ni masaili ya ushirikina hayo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam Ikiwa hii ni maudhui ambayo tulizungumzia kwa uchache Alhamis iliyotangulia, na leo tunaendelea mbele kwa pale tulipokomea, ikiwa tutaanza na aya ndani ya Qur'ani ambayo aya hii dhakara Allahu azza wa jalla anhu, Mwenyezi Mungu amewataja Makuraish na washirikina wa Maka na washirikina ulimwengu mzima juu ya swala zima la shirki, akisema aja'ala al-alihata ilahan wahida inna hadha la shay'un ujab. Yani Muhammad amekuja kutuwekea sisi Mungu mmoja badala ya waungu wote hawa tuliokuwa nao. Basi jambo hili ni la maajabu, yani eti Muislamu abakie yeye peke yake, asiwe na chochote anachokitegemea zaidi ya Allah tabaraka wa taala, asiwe na itikadi za kwamba mimi na wanyama wangu hawataki mchezo, watu wa kwetu bana achana nao, babu zangu bado hawajaisha wapo, na wengineo. Ikafikia pahali ya kusema bana, yule aliyechukua viatu vyangu aviregeshe kwa sababu mimi Uislamu wangu ni mchache. Yani eti mtu ameswali salatu dhuhur, akitoka pale nje anavikosa viatu vyake, akishavikosa viatu anarudi kwa imamu msikitini, imamu, watangazie hawa watu, mimi Uislamu wangu ni mchache. Yani yeye mwenyewe anakubali kwamba Uislamu wake si wa maana vile, lolote linaweza likatokea yanapokuwa mambo yamebadilika. Sasa akida kama hizi na imani kama hizo ni imani ambazo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezikataza vikali ndani ya Qur'ani. Naye Allah Tabaraka wa Ta'ala akimwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam katika suratu Ash-Shura, sharaa lakum min ad-din, sharaa lakum min ad-din ma wasa bihi Nuha walladhina awhayna ilayhi wama wassayna bihi Ibrahima wa Musa wa Isa an aqimu ad-din wa la tatafarraqu fihi kabura 'ala al-mushrikina ma tad'uuhum ilayhi Allahu yajtabi ilayhi man yasha wa yahdi ilayhi man yunib. Aya hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuashiria kwamba akimweleza Mtume, sharaa lakum min ad-dini, Mwenyezi Mungu amewaletea sheria katika dini. Mwenyezi Mungu amewapangia mpango kwenye dini yenu hiyo ya Uislamu, sio dini ya kuvuruga. Ni lazima hizo sheria mzitambue na muwe tayari kuzifuata. Sheria gani? Sheria ambazo ma wasa bihi Nuha, sheria ambazo tulimuhusia Nuh alayhi salatu wassalam ya kwamba naye pia ashikamane nazo. Walladhina auhaina ilayk, na sheria hizo ndizo zile ambazo Muhammad tunakusimulia nawe uzipate. Walladhina auhaina ilayk wama wasaina bihi Ibrahima wa Musa, na sheria hizo hizo ndizo zile ambazo tuliagana nazo, tulihusia nazo Ibrahim na Musa wa Isa Mahama kana namna itakavyokuwa, tufahamu ya kwamba albadili ni ushirikina, kwa sababu ndani yake utaitishwa bwana wewe, hebu tafuta kondoo mzuri, kisha tuletee bafuta. Bafuta ni lugha za kishirikina, lakini maana yake ni sanda. Bafuta ni sanda, lakini inabadilishwa jina kwa lugha za kiutabibu, sawa, lakini bafuta ni kitambara cheupe. Kwa hivyo tunataka kondoo hapa, tunataka bafuta hapa, kisha tunataka misumari ya bati hapa, tunataka na sindano hapa, na vitambara cheupe, cheusi na chekundu, kisha tunataka chungu. Je, albadili yetu ni ya kumtia mtu wazimu, ama ni ya kumuua mtu, ama ni ya kumvuruga mtu, ama ya kufanya nini? Sasa albadili hii inakwenda kwa makusudiwa ya anayekusudiwa, kwamba je, tumkusudie kifo ama tumkusudie achizike wazimu, ama tumkusudie nini? Ikiwa ni albadili ya kuua, yatatengenezwa kitakachotengenezwa, kitasomwa kitakachosomwa, kisha hicho chungu kazikwa kaburini usiku wa manane, kaburi ambalo aliozikwa pale hajamaliza muda mrefu. Na kwa hiyo Mwenyezi Mungu anasema tulimuhusia Nuhu alayhi salatu wasalam, ambaye huyu ni nabii wa kwanza baada ya Adam alayhi salatu wasalam. Kisha tukamuhusia na Ibrahim Khalilullah, mpenzi wa Allah tabaraka wa taala. Kisha tukamuhusia na Musa Kalimullah. Kisha tukamuhusia na Isa alayhi salatu wasalam. Na wewe Muhammad, na ikiwa manabii wote watano hawa ni wale ulul azmi min ar-rusul, waliusiwa nini? An aqimu dina wala tatafarraqu fihi, ya kwamba isimamisheni dini, inyosheni kalima, wala kusiwe na upogo ndani, pasiwe na kona kona ndani, wala msifarikiane. Hapa kwenye akida hakuna tofauti, hakuna tofauti. Watu watofautiane kwenye madhehebu, watu watofautiane kwenye mambo ya mubahat, kwenye mambo ya furui, lakini kwenye swala zima la akida, akida isiwe na tofauti, kwamba hawa wana imani hii na hawa wana imani hii. La, wote watu wakubali la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, imani ambayo la yusawiruhu raib, haiguswi na shaka kabisa, haiguswi na shaka kabisa. Imani imara, imani thabit ambayo kama hainaga tashwishi. An aqimu dina wala tatafarraqu fihi. Mwenyezi Mungu anasema tukamuhusia huyo Nuhu na manabii hao tuliwataja ya kwamba isimamisheni dini wala msitofautiane, lakini jambo hilo Mwenyezi Mungu anasema kabura ala almushrikina ma tad'uhum ilayhi. Muhammad, jambo hili limekuwa gumu kwa washirikina. Gumu gani? La kumtakasia Allah dini yake. Gumu gani? La kukubali kwamba hakuna kuabudu makaburi, ya kwamba hakuna kuabudu sanamu, ya kwamba hakuna kwenda mizukani, ya kwamba hakuna sijui panga moja au mbili, ya kwamba hakuna cha rohani wala subiani. Watu wakubali Allah peke yake. Leo Muislamu anasema kutoka wallahi nivue pete yangu ya subiani wangu, mambo yameharibika kabisa. Kutoka niache kuzivaa shuka nilizokabidhiwa, mambo hayaendi, kazini hakuna amani, biashara zimekwishaharibika. Waislamu sampuli hii si Waislamu waliokuwa na imani aina hiyo hawamo kwenye la ilaha illa Allah, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema an aqimu dina wala tatafarraqu fihi, inyosheni dini wala msifarikiane ndani. Na ikiwa dini imenyoka kwako ama kwangu, inatakiwa ukipenda unapenda kwa ajili ya Allah, ukichukia unachukia kwa ajili ya Allah, ukitoa unatoa kwa ajili ya Allah, na ukizuia unazuia kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sio kwamba Kwenye hizo tambiko nyumbani huko, lakini mchango wangu huu, sitoshiriki kwenye shughuli inayoendelea, lakini mchango wangu huu. Kwa hiyo Muislamu huyo anaona maadamu hajaenda bado ni Muislamu, maadamu yeye ametoa mchango tu. Hata huo mchango haifai kupeana, wala hata fikra na mawazo haifai, wala hata rai namna gani shughuli hiyo itapitishwa haifai. Kabura ala almushrikina ma tad'uhum, lakini swala hili la kukubali maamuzi hayo, Mwenyezi Mungu anasema ni jambo gumu kwa washirikina, limekuwa zito maamuzi ya kuchukua hilo kwa watu kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Allahu yajtabi ilayhi man yasha, Mwenyezi Mungu anamuongoza kwake kwenye hiyo kalima la ilaha illallah yule atakayekuwa tayari kuongoka. Wayahdi ilayhi man yunib, kisha Mwenyezi Mungu anamuongoza kwenye hiyo kalima yule ambaye kwamba yuko tayari kubadilisha, yule ambaye kwamba yuko tayari kubadilika na kuelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni aya iko ndani ya Qur'ani, Surah Shura aya ya 13. Waman qala hadhihi alkalimata arifan lima'niha, waman qalaha, na yule atakayesema kalima hii arifan lima'naha, hali ya kuwa ameitambua maana yake, amilan limuqtadaha, na akawa anafanyia kazi yale yaliyohimizwa ndani ya kalima, min nafi shirki, katika kukanusha ushirikina, wa ithbati alwahdaniyati, na kuthibitisha upweke wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, aljazima lima tadhamanatuhu, kuyathibitisha yale ambayo kwamba yanampwekesha Allah Subhanahu wa Ta'ala, pamoja na kuamini kabisa kabisa yale yaliyokuja ndani ya kalima hiyo ya la ilaha illa Allah, wala amalu bihi, na kuyafanyia kazi yale mafunzo ya la ilaha illa Allah, kuyafanyia kazi. Ikiwa la ilaha illa Allah imetuamrisha tusali, tunasali; imetuamrisha tufunge, tunafunga; imetuamrisha kupokesha Allah, tunapokesha Allah. Fahuwa almuslim haqqan, yule atakayefanyia kazi kalima hii na kuyakubali yote yaliyokuja katika kalima hiyo, huyo ndio muislamu wa kweli. Waman amila biha, na yule atakayefanyia kazi kalima min ghairi i'tiqadin, pasi na kuiamini imani iliyokuwa sahihi, fahuwa almunafiq, mtu huyu ni munafiki. Yule atakayesali akafunga, lakini akija mambo ya ushirikina hawezi kukataa, huyu ni munafiki. Ikawa bado na shaka shaka, je, kuhukumiana kwa hukumu sio ya Mungu ni ukafiri? Ikawa jambo lile la shaka, hajakubali kwamba ni ukafiri, huyu ni munafiki. Inatakiwa Muislamu mwenye imani sahihi akubali makubali, tena kukubali kwa kabisa kabisa ya kwamba hukumu sio ya Allah ni ukafiri. Na ikiwa tuna shaka na juu ya jambo hilo, sisi ni wanafiki. Na ikiwa tuna shaka kwa ukafiri wa Wakristo na kwamba wakifa wanaenda motoni, ikiwa tuna shaka na jambo hilo, sisi bado ni munafiki. Imani inatakiwa ya la ilaha illa Allah iwe ni imani ambayo haina shaka juu ya yale yaliyohukumiwa na la ilaha illa Allah. Ikiwa kalima imesema mtu fulani ni mshirikina, sisi tunakubali huyo mshirikina. La ilaha illa Allah imesema mtu fulani ni kafiri, sisi tunakubali mtu fulani ni kafiri. Lakini kama tuna shaka shaka kwamba lakini haifai kuitana hivyo, inafaa kwa mujibu wa Qur'an, kilichopo hautakiwi kusema huyu wa motoni, kwa sababu mpaka afe juu ya ukafiri huo ama mpaka afe juu ya ushirikina huo, kwa sababu huenda akaja katamka kalima na akafa chini ya tauhid na la ilaha illallah. Akishakufa kafiri, sasa tunasema kwa mujibu wa Qur'ani huyu enda motoni, sio Mwenyezi Mungu amweke pale anapostahili. Sema kwa mujibu wa Qur'ani Mungu amweke motoni huyo.
Tunamwachia hukumu ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala, wala hatusemi huyu ni wa motoni mpaka afe kwa hali hiyo. Au huenda akaja akasilimu, na akisilimu akitekeleza Uislamu wake, athaba Allahu alayhi, Mwenyezi Mungu anamsamehe. Kwa hiyo watukufu Waislamu, waman qalaha, na yule atakayesema hii kalma, waman amila biha, na yule atakayefanyia kazi hiyo kalma, akawa anasali, anafunga, anaenda hija, min ghairi i'tiqadin fa huwa almunafiq, pasi na kuiamini kisawasawa na kuondoa wasiwasi kwenye moyo wake, huyu ni munafiki. Waman amila bikhilafiha, na yule atakayetenda kinyume cha kalma, min ashirk, katika mambo ya ushirikina, fa huwa almushriku alkafiru, huyo mtu huwaga ni mshirikina na kafiri. Wa in qalaha bilisanihi, hata kama ataitamka kwa ulimi wake, lakini pamoja na kuitamka, pamoja kwamba ametamka kalma, pamoja kwamba amesema la ilaha illa Allah, nyumbani kwake kuna kitu kimezikwa, akidai kwamba kitu hicho kilichozikwa na mtabibu wake ndiyo kinga ya boma lake, mtu huyu hukumu ya Allah ni mshirikina na ni kafiri, hata kama atasema la ilaha illa Allah. Na yule ambaye kwamba ana jipete lake la chapa ya mbuzi ama chapa ya msikiti ama chapa ya maji ya bahari ama sijui rangi nyekundu, akidai mapete haya ni ya wanyama wake ili watulie wasimsumbue, mapete hayo yamemfanya yeye kuwa mshirikina na kafiri, kwa mujibu wa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Siku moja Rasulullah alimuona sahaba kama tulivyotaja. Sahaba ni mtu ambaye kwamba alimuona Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa macho yake akiwa hai, na akatamka kalima la ilaha illa Allah wakati wa uhai wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na akafa ndani ya Uislamu. Huyo ni sahaba. Sasa Mtume alimuona sahaba wake amevaa khirqa, amevaa kitu mkononi. Mtume akamuuliza, maji hii umevaa ni nini? Hili kitu ulichokivaa ni kitu gani? Sahaba akamwambia Mtume, min alwahina, hii ni katika kinga, kama vile ilizi, kama vile azma, kama vile mapambe, kama vile mvuje, kama vile pete na manguo. Sahaba anamwambia Mtume, hii ni katika kinga. Mtume anamwambia la tazidu laka illa wahnan, hii haikuzidishi isipokuwa uoga na madhambi. Haizidishi kwenye maisha yako isipokuwa uoga na madhambi. Na kweli leo wanaovaa mapete ya mashetani wamejaa na hofu na dhambi tu, kwa sababu hiyo jipete kashalipoteza siku nzima na wasiwasi, pete yangu iko wapi? Iko wapi? Pete yangu iko wapi? Iko wapi? Nilikuwa nimeweka hapa hapa, sijui iko wapi. Na tayari moyo unadunda, moyo hauna amani kwa sababu ya kile alichopewa. Na Muislamu anatakiwa akiogopa hiyo hofu yake ni ya Allah tabaraka wa taala peke yake. Kwa hiyo sahaba huyu Mtume akamwambia, haikuzidishi hii isipokuwa uoga na madhambi, wala mutta, na lau ungelipatwa na mauti ukafa na bado kitu hiki mkononi mwako umekivaa, ma aflahta abadan, usingelifaulu milele. Hakuna mafanikio mbele ya Allah. Yani atakayekufa na mashuka maruhani, atakayekufa na mapete maruhani, atakayekufa ana mafimbo, atakayekufa amezika chungu nyumbani kwake, ama kuna kitalasimu pale mlangoni, ama juu ya paa lake, ama chini ya pilo yake, akidai zinazuia wanga, wachawi, mashetani, huyu hafaulu milele kabisa, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, iqra'u surat al-Baqara, isomeni kwenye manyumba yenu suratul Baqara, inna akhadhaha barakatun, kuifanyia kazi na kuibeba kwenye maisha yenu suratul Baqara ni baraka, wa tarkaha hasaratun, na kuiacha sura hii ni hasara, wala yastati'uha albatalatun, wala mwovu haiwezi sura hii. Bimaana ikisoma ndani ya nyumba hii sura Ina ulinzi mkubwa kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo haihitaji ndani yake kuzikwa kitu, wala haihitaji kuzungushwa chumvi mawe, wala hakuhitaji nenda baharini ukachote mchanga tuje tufanye kisomo kizito. Hivi ni vitu vipo na watu wadanganywa, lenda ukalete mchanga baharini, lete chumvi mawe tuifanyie dua, kisha ondoka zungushie nyumba yako saa usiku usiku ushamaliza kusalisha yako masaa usiku, amka na zungushia nyumba yako chumvi mawe, kuanzia kipembe cha mkono wa kulia mpaka ufikie pale. Ukishafanya hivyo hapo kwisha, umelifunga boma. Limefungwa hili, na wakati ndani yake kunasikilizwa muziki, wakati ndani yake laana zinashuka kila siku. Yaani watu wanatafuta shortcut, wanakimbia mafunzo sahihi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watu leo wanadanganywa kwa sababu ya kukimbia mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasema albaytu alladhi yudhkar fihi, albayt, nyumba ambayo yudhkaru Allah fihi, anataja Mwenyezi Mungu ndani yake. Bimaana familia hii inasali ndani ya nyumba yao. Wabibi zetu, madada zetu, shangazi zetu wanasali ndani ya nyumba, na baba mwenye nyumba kabla haja msikitini anachukua udhu wake nyumbani, kisha anasali rakaa mbili. Mtume anasema la taj'alu buyutakum qubura, msizifanye nyumba zenu zikawa makaburi. Maana yake salini ndani. Unasali ndani ya nyumba yako rakaa mbili za sunna, kisha unatoka polepole unakuja msikitini unasali tahiyatul masjid, kisha unasujudia sala yako ya fardhu. Nyumba hii inakuwa hai, nyumba hii inakuwa hai. Wallahi, hakuna mchawi atatua, hakuna mwanga atatua hapo, wala hakuna majini atakayochungulia watu hapo. Kwa hiyo waman amila bikhilafiha, yule atakayetenda matendo kinyume na la ilaha illa Allah, mina shirk, katika shirki. Ukaagizwa kondoo, kondoo huyu akaja akachinjwa. Baada ya kuchinjwa kile kichwa kikazikwa mlango wa mbele, ama kikazikwa katikati ya nyumba. Leo kuna majumba hapo hivyo, na hiki kichwa cha kondoo kinafungwa fungwa kile kitambara kile cha mafuta, kisha kifungwa kitambara cheupe, cheusi na chekundu, kisha kidungwe mishumaa, alafu kizikwe katikati ya nyumba. Sasa hiki ndio kiumbe. Siku mbili tatu, jini ananenepa huyu, anaanza kufanya gabati juu ya nyumba, unakwenda tena mbio bana, siku hizi bana, kutoka bana, kutoka bana. Sasa ile pala lipi tena bana, kutembea watu juu ya nyumba, mara ukienda chooni muoga, mara ukienda chooni na mtu wewe, si ulimweka jini hapo wewe? Kwani ulikuwa unafikiria ni nini huyu unamweka pale? Ulimpatia ongo yule jini mara ya kwanza kumchinjia kondoo. Sasa imefika wakati anataka tena lingine, anarudi juu ya nyumba na kanyaga kanyaga kule, siku mbili akipata, unamwita mwalimu wako tena, unamwita tabibu wako tena, unaagizwa jambo lingine, atulizwe. Kwa hali kama hiyo, anasema fahuwa almushriku alkafiru wa in qalaha bilisaniha, huyu mtu anayefanya haya ni mshirikina na ni kafiri, hata kama atasema la ilaha illa Allah kwa ulimi wake. Na miongoni mwa mambo ya kishirikina ni pale watu wanapokwenda kuoa, ameshachukua bibi harusi, wamefika kwenye boma lao sasa, amepewa nazi zake kavu, labda nazi 7 ama nazi 3, anaambiwa kabla aingie ndani ya nyumba na mke wake avunje zile nazi mlangoni. Kwa hiyo bibi harusi anatolewa nazi ya kwanza, na bwana harusi anapewa nazi ya kwanza, apige pale mlangoni kwao, wow, pasue vipande vipande, apewe ya pili nao apige tena, apewe ya tatu avunje tena, mpaka nazi 7. Hata anaondoa mikosi. Subhanallah, Mtume hajafunza haya. Mtume anatufundisha nini? Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema man ishtara khadiman au ba'iran, yule atakayenunua mfanyikazi ama atakayenunua kipando chake kama ngamia, ng'ombe, kama ngamia, ng'ombe yako, pikipiki yako, mbuzi zako, Ngamia wako, ukanunua chochote, ama ukaoa mwanamke. Mtume anasema falyumsika ala dhirwati sanamihi, na aende amshike pale kwenye utosi wake yule mwanamke. Ukishaingia naye nyumbani tu, amekaa kwenye kitanda chake, kwanza mchukue udhu, mswali rakaa mbili, kisha umshike kwenye bapa lake la uso. Hapa kuna dua uisome, wala sio uvunjaji wa nazi. Kuna dua maalum ambayo unaisoma wakati umemshika mke wako kwenye bapa lake la uso.